Lupaso.
Ndio.
Mashabiki bora waliopata tunzo ya AFL leo wamejaza tena uwanja. Kwa hiyo ile tunzo tuliopewa sio nani, tutaangalia kesho na wenzetu Vimvinywila Magwitu.
Mna siri gani na kujaza uwanja? Maanake tunaona waziri wa fedha ambaye pia ni mshabiki na mwanachama wa Young Africans aliwamwagia maua yenu inapokuja swala la mechi za kimataifa kujaza uwanja pamoja na matamasha. Nyinyi ndio waasisi, nyinyi ndio wakali wa hizi kazi.
Kitu kinachoonekana, ukifanya kitu kinachoonekana kinaonekana. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kitu kinachoonekana, watu wote wanaona miundombinu, lakini maendeleo unaona. Sasa hivi unaweza kwenda Dodoma, unakwenda masaa matatu tu na nini, mambo yanaendelea. Basi chochote ukifanya kinachoonekana basi kitaonekana. Simba inaonekana. Tumetoka kwenye hali ngumu, lakini kwenye kujaza uwanja umeona leo, lakini wamekuja kuona sasa. Sasa hivi hata tulivyotoka huko nyuma, kuna baadhi walisusa kuja uwanjani, lakini kwenye mapato na matumizi sie ndo tulikuwa vinara, kama unakumbuka, sijui ninaongopa mimi.
Nakumbuka matokeo ya bodi ya ligi.
Sasa ukiangalia wenzenu juzi Kumbahenga alikuwa analia, niliona voice moja analia.
Nane?
Kumbahenga analia, anawaambia wenzake, jamani, mtanizalilisha na fedheheka, wenzetu mnawaona hao, kwa hiyo tufanye.
Kumbahenga ndo nani tena?
Wakati mwanzo alisema ulaghai, lakini baadaye alivyoona kumbe kweli na wao hamna kinachokwenda, kwa sababu nilikuwa naangalia naona kabisa mtaani huko unaulizwa, bwana, wachezaji waliokuja wapya nani na nani, mtaje fulani fulani fulani, unapewa tiketi 4, utajua mwenyewe, ka nyingine ukagawe ufanyaje. Walikuwa wanapita huko wanagawagawa. Nimewaona wengi kina Godianga nimewaona kule nani Double Kibini wanagawa kabisa jana kwa macho yangu, kwa macho yangu.
Kwa macho yako.
Wewe mzee wa Maokoto, Godianga na kundi lao wana kenta moja na kosta yao, wanapita wanagawa tu. Wewe nunua tiketi, watu hawanunui, wanaulizwa watu mwalimu hakuwepo jana, Famau alikuwepo.
Mwalimu.
Kwa hiyo wana nani hivyo, hao ndo hicho. Lakini Simba ndo maana hata wakiweka kiingilio buku hawajai. Lakini wana Simba ukiona jambo la Simba wakifanya yao wanajaa. Hawa ndo mabingwa wa.
Performance ya timu yako kiujumla, ilicheza timu ya kwanza ikatoka wakaingia timu ya pili. Kwa namna ambavyo umetizama kikosi chako, inaonekana ni timu ambazo inapenda kupiga pasi fupi fupi na kasi. Wewe unazungumza vipi kikosi chako?
Kikosi changu kiko vizuri, watu wote wameona, lakini umeangalia mchezaji mmoja mmoja. Augustino Akajefa umemuona kazi yake, Muzamiru Yasini Seremba umemuona ndani anavyofanya, lakini ukimwangalia yule Joshua Mutale jinsi anavyoingia kwenye ile 18, hii VAR kama itafanya kazi vizuri, basi kila siku watu watashinda kwenye utukufu pale kitovuni inawekwa. Yaani lazima bolu ikawekwe kitovuni kila atakapokuwa anamfuata mtu, kwa sababu anavyokufuata ana kasi. Kwa hiyo wewe juhudi yako ufanyaje? Umkokonoe au umwache aende? Si umeona balaa lake leo? Lakini unakaa unamuona nani Deborah Fernandez Mavamba, umemuona alivyoingia. Umeona alivyofika tu akaamua kwanza ni wafurahishe wana Simba. Katufurahisha, alafu baadaye akakaa anapiga pasi zake kasi, mpira wa kasi tumeuona. Haya tumeuona.
Jezi namba 17 Deborah.
Lakini unakaa unamuona bwana mtu mmoja huyo Kevin Babu Kijili, umeona alivyokuwa anakwenda. Sasa usiniambie akiwa anamaliza ile chaki ya mwisho, alafu kule sasa unamkuta yule mgonjwa wao wa nyonga tarehe 8, aisee balaa litakuwa zito. Au kama fullback tatu wao nani anaitwa yule Boka.
Nani huyo mgonjwa wa nyonga?
Akikaa kule sasa si unaona balaa litakuwa zito. Kwa hiyo ina maana tarehe 8 basi balaa litakuwa zito. Lakini tumejiapia kwamba ngao ya hisani lazima tubebe kama tulivyobeba Tanga, tutakuja kubeba hivi. Waje vizuri, kwa sababu watakapokuja ovyo balaa litakuwa zito. Huyu kocha hana masiala, lakini na wachezaji pia wana morali ya kufanya kitu. Wametuona mashabiki tumeonyesha support kubwa, kwa hiyo wanajiona kwamba wanajisikia fahari kwamba wakatuonyeshe nini. Kwa hiyo balaa litakuwa mwisho. Jitu kubwa kabisa. Steven Mukwala. Si umeliona kasi anayo, chenga anajua kupiga mpira wa haraka haraka, hata tupa vitu vikubwa kabisa.
Mtandaoni huko msemaji wa Young Africans Ally Kamwe amepost video ya Ahmed Ally akiwa anazungumza bwana anaweka wa akisema ndo ameanza hivyo sasa baada ya kukosa penalti.
Kukosa penati kawaida, hata Mayele alikuwa anakosa penati, unaweza ukakosa. Sema sasa kukosa yenyewe kadaka kipa imegonga nguzo, mwamba wa ndani imerudi. Kwa hiyo ina maana kama unaweza kuweka tepu pia inakataa. Kipimo unaweza kuweka vizuri unakataa. Si ndio maana unasikiaga pima hiyo ngapi hiyo, unahakikisha imekubali. Kwa hiyo tepu imekataa, sio kwamba kapiga akaonekana uchwala. Akupiga yule kama yule mwenzao Babu Kaju ikaenda mnazi. Hapana, kapiga vizuri lakini imepiga mwamba ndani umerudi. Ile inatokea. Sisi wana Simba wala hatusikii tabu.
Tarehe 8 mnakujaje Mzaramo kwa namna ambavyo umeona kikosi chako, walete timu wasilete timu?
Au sijui wenyewe watakavyokuja. Sisi tunachohitaji ni kuchukua ngao kabisa, tukaweke kabatini. Tunaanza na ngao, kwa hiyo tunachohitaji tuchukue ngao. Kwa hiyo watakavyokuja, kadri watakavyokuja ndio tutakapowafalia.
Wametamba sana, wamesema wana Dube, wana Jean Baleke pale, maanake wana Stefano Aziz Ki, wana Chama.
Anakabwa na nani? Au yule Chefondo alikuwa anaonewa, anachomesha, anachomeshwa. Chefondo alikuwa anapewa kazi kubwa. Sasa hivi si umeona pale wanavokaa wenyewe? Haya karibii. Lakini unaangalia viungo wakati wanavyozuia, unadhania hatari zinakuja, haziji. Si tumecheza huko mechi zote. Si umekuwa unaona beki zile zina pamoja tunabadilisha, lakini unaona uwiano wa mabeki sio ile Simba akafungwe goli 2 akafungwe goli 3 na timu ndogo kabisa, hakuna hayo. Kwa hiyo tuna beki bora. Kwa hiyo hao wanaokuja wote itakuwa hakuna kitu, kwa sababu huyo unayomsema alikuwa ukiangalia anakaa na nani, anakaa na yule ambaye alomtoa Mayele nje, lakini mbele alibadilika, kisigino kibovu, mara sijui nini, anakabia macho, anamchomesha Chefondo. Kwa hiyo sasa hivi tunapokaa, Chefondo ni mpya, anafanya kazi, yuko na mtu wa kufanya naye kazi, na kuna watu wengine wapo wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo hao unaowasema kwa hao hawatageuza, lakini mpaka umfikie Chefondo pale ndani pale kuna watu wana ase, balaa litakuwa zito. Tusiongee mengi, tusubiri siku ifike, kila mtu apate haki yake.
Ahmed Ally ameitendea haki tunaweza kusema Simba Day kwa asilimia kubwa, akiwahamasisha mashabiki kuja kujaa licha ya msimu uliopita kutokuwa mzuri kwao. Na namna ambavyo ameingia leo, kitu gani ambacho unaweza kusema? Lakini kesho pia kuna event ya wenzenu kama hiyo, ambao pia kule kuna maafisa habari ambao nao wamepiga kazi kuhakikisha kwamba kuwaita mashabiki.
Na ulivyoniambia hivyo, kwanza wewe umekuwa mkweli, wote Mungu akushukuru. Wewe umekuwa mkweli, ni muombe Mungu akubariki kusema kuna maafisa habari wengine, sio kuna afisa habari mwingine. Huku kuna afisa habari, kule kuna maafisa wa habari. Umesema hivyo hapo, umefanya jambo zuri sana, umekuwa mkweli.
Ndio. Wako wawili.
Hawako wawili, wako kibao tu, wapo kibao tu. Kwa hiyo kesho sasa tutakapofika uwanjani ndo tutaona ile kundi la wingi na kundi la mmoja lipi liko bora. Sisi tushamaliza leo shughuli yetu, tunasubiria wao tuone mapengo, na muwe makini kuangalia haya mageti. Hawachelewi kupitisha gari huko bwana, pandeni twendeni uwanjani, hawachelewagi. Pamoja tiketi walikuwa wanagawa huko, mara wewe toa damu upewe tiketi sijui nini.
Mzaramo unawajua, kumbe ndo wanavyofanyaga wewe.
Mimi nawajua bwana.
Una uzoefu nao.
Kwa hiyo tusubiri tu kesho itakavyokuwa.
Shukrani bwana Anko Zala kwa kumalizia neno moja. Chama lako la Simba Sports umelitazama bwana.
Aende wapi?
Kumbe yupo.
Kama mlivyoliona.
Kitu gani bwana ambacho unaweza kusema? Umemwona Deborah Fernandez, mimi nataka umuelezee kidogo.
Kama mlivyoona alivyokuwa na performance nzuri. Tuna imani hiyo tarehe 8 kupona itakuwa ni ngumu. Mtani kupona itakuwa ni ngumu.
Mtani kupona itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Kwa nini? Maanake nao wana kina Max Nzengeli.
Sasa ndio wale wale tokea tufunge Simba anafunga. Tokea tufunge Simba anafunga. Kiwango hakionekani. Kwa hiyo naambia mtani tumemkosa sana 4.
Wewe Nzala wewe.
Yaani tumemkosa tunasikitika. 4.
Nasikitika. Yaani 4 na masikitiko mengi.
Tumemkosa. 4. Watoto najua sisi tumesajili watoto, wao wamesajili wazee. Kama mlivyoona. Kwa hiyo tunategemea 4 4 5 5 5 kawaida. Mtashuhudia.
Kwa kifupi tunaweza kusema kama mnalipa kisasi fulani, maanake kwenye 5 ukishusha hata moja hapo, maanake kama kisasi fulani hivi.
Sio kisasi tu, sisi tunakuja kumuumiza mtu.
Mnakuja kumuumiza mtu.
Kama ulivyoona uwanjani hapo mashabiki ni wengi. Tumejaza uwanja. Na pia timu umeona kiwango. Kila mchezaji atawekwa moto. Kama ulivyoona.
Kwa ni hivyo.
Mwalimu wa Simba unamzungumzia vipi? Tunaona soka lake ni pasi fupi fupi za haraka, vijana wengi wakiwa wanakimbia wakina Joshua Mutale.
Namzungumzia vizuri kwa sababu ameanza tu mechi ameshinda. Ameanza mechi ameshinda. Namzungumzia vizuri kwa sababu inakusumbua. Kwa sababu ameanza mechi na kushinda na pia ametuonyesha mpira ambao Simba tunautaka.
Mchezaji gani wewe kakufurahisha binafsi?
Kama mnamuona kuna CR7 fulani hivi, CR7 ni mrefu ila kwa CR7 fulani hivi.
Joshua Mutale.
Mfupi huyo.
Joshua Mutale.
Ana balaa huyo. Mabeki wajiandae. Watateseka.
Anakutana na yao yao jeshi.
Ndo nani? Majeruhi FC yule majeruhi muda wote atabirika na kuona kitanda. Si hatumhofii yote kwa sababu tuna mchezaji, yule mchezaji. Kwani msikitike. Maana yule mchezaji. Safi, ona akili. Kwa yule mchezaji balaa. Mimi nawaambia wajiandae mabeki. Kama mabeki wao waga wanachaji wajichaji. Maana yule mchezaji balaa.